Tumeona wale ambao walishindwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, mmoja wemo akiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ameanza kuvuruga Mlima Kenya. Juzi tumeona viongozi ambao walishindwa na chama cha Jubilee wameungana, wameanza kufanya mikutano wakisema ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta, I mean, serikali ya William Samoei Ruto ati ya kwamba haifanyi kazi sawa sawa. Jameni, tunajua ya kwamba hii nchi yetu ya Kenya ilikuwa imedhoofika pakubwa, pesa yote ilikuwa imeporwa. Tunajua Uhuru pamoja na serikali yake walipora bilioni 15, wakapeleka bilioni 15 katika mifuko yao wenyewe. Tumeona mawaziri wameanza kushikwa na EACC. Tumeona Mbarara amepelekwa kotini, na tunasema tunapongeza rais, tunamwambia wapelekwe kotini wote. Ukur Yatani apelekwe kotini, lakini yule lazima apelekwe kotini anaitwa Muhoho Kenyatta. Hao lazima wawekwe kotini na koti ipitishe haraka haraka, waende wafungwe korokoroni. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anafanya kwa sasa, anazunguka dunia mzima akiomba msaada. Angekuwa akifanya hivyo kama uchumi ya Kenya haikuharibiwa na hao walaghai katika serikali ambayo iliyopita. Na sasa ndio hao tumeona wameshikana ati ya kwamba wanasema serikali yetu ya Kenya Kwanza haifanyi kazi. Tunaambia kwamba tukutane Januari, kuanzia Januari. Kila mtu ambaye ameiba pesa, kila mtu ambaye alikuwa na cheo akaitumia vibaya, the state capture of our institutions, we know the extent to which our institutions have been held captive.